Wa bunge wa Original East Media. Kuna ule msemo huwa wanasema mwaka ukianza vibaya huwa unaishia kuwa mbaya bwana, lakini huu mwaka nahisi kama usafini umekaa vibaya sana. Matukio yamekuwa mengi. Tumeanza na tukio la mwanadada Queen Darleen, drama za mwenye nyumba wake kufukuzwa kwenye nyumba Usafini. Baadaye ikaja tukio zima la Esma Platnumz ambao tumekuja kuona majibu yake yamekuja yakatokea na kuonyesha kwamba Mzee Abdu sio babake Diamond Platnumz. Kabla hatujatulia, mkumbuke pia Wasafi TV imefungiwa miezi 6. Kwa maana hiyo ni tayari ni pigo kubwa sana kwake Diamond Platnumz na timu nzima ya Wasafi. Kwa hiyo imekuwa ni matukio juu ya matukio, lakini sisi kama Original East Media, wazee wa breaking news, tukiwa tunaripoti matukio yote, yani ni kila baada ya tukio sisi tunalileta, kila baada ya tukio tunalileta. Leo bwana, tumefikishiwa video nzima ya Uncle Shamte akiwa na mchepuko wake amefanya bonge la birthday party. Mkumbuke kwamba Uncle Shamte tayari alishachepuka na kuzaa nje na mtoto tu mzuri tu wa kiume, na mama Dangote akakubali kwamba basi umezaa, nimekusamehe. Lakini bwana, hii imeonyesha kwamba bado hajatulia, amefanya bonge la pate na mwanadada ambaye bado hatujamchambua kwa jina. Kama unavyojiona kwenye hiyo video, mwenyewe anamwaga pesa tu za mtoto wake Diamond Platnumz. So huku tukiangalia Diamond bado anataharuki kwamba Mzee Abdu sio babangu mzazi, huku upande mwingine stepdad yuko busy kuchiti na vitoto vidogo vidogo. Mama Dangote anapata pigo lingine la mara ya pili. Ikumbuke tu kabla ya Uncle Shamte, Mama Dangote alikuwa anatoka na Uncle Saidi ambaye alikuwa anampikia mahanjumati mahaba kama yote, ila mwisho wa siku Uncle Saidi alienda kuoa binti mdogo kabisa, na kama mnakumbuka walivujisha ma voice note kibao, Mama Dangote akimlilia kwa nini umeniaibisha kwa staili hiyo, na mimi nilikuwa nimesha kuintroduce kwa jamii. Kwa hiyo kipindi cha Uncle Saidi na skendo nzima bado hazijatulia, Mama Dangote akatuintroducea Uncle Shamte na kufunga ndoa fasta sana ili maneno yaepuke. Watu walikuwa wanamsema kwamba amepigwa chini, basi amepata kijana mwingine ambaye ndo handsome kama yote. Lakini bwana, kwa bahati mbaya kijana huyu handsome amekuwa yuko busy na michepuko kila kona, na anakuambia hivi, anamwitaga Mama Dangote Bibi Cheka, yani ndio jina analolitumia na michepuko yake kwamba Bibi Cheka yule atakuwa ananisubiri nyumbani, wacha nimuwai. Huku Bibi Cheka ambaye ndo Mama Dangote anasema kwamba Madale ni mbali sana kwa ajili ya kumfumania Uncle Shamte, kwa hiyo yeye anatamani ahamishiwe Masaki. Na upande wa Uncle Shamte mara nyingi halali nyumbani, akisingizia kwamba it was too late, nisingeweza kudrive mpaka Madale. Kwa hiyo anakuwa busy na madem kwa kisingizio kwamba hawezi kufika Madale, alilala mbali kwa sababu Madale ni mbali. Wewe mdau, unaonaje hili sakata? Please comment down below, usiache kuhit subscribe button na notification bell kwa maombea kama yote. Bye bye.